Tunaanza na maudhui. Maudhui unajua ni mambo muhimu katika kazi ya fasihi, na tunaanza na elimu. Na wakati unaulizwa kuhusu elimu, unaweza kuulizwa, unaweza kuwa pale na dondoo kuhusu elimu au unaweza kuambiwa uzungumzie kuhusu elimu kwa jumla. Kwa hivyo kwanza ukitaja mambo ya elimu unasema kuwa mamake Sabina anaitwa nani? Nyamboke. Amesoma hadi kidato cha ngapi? Cha pili. Amesoma hadi kidato cha pili. Hoja ya pili useme kuwa aliambulia ujauzito akiwa kidato cha pili, si ndio? Na hakuendelea na masomo. Hakuendelea na masomo. Kwa hivyo pale alipata ujauzito akiwa kidato cha pili na hakuendelea na masomo. Kwa sababu ni kuhusu elimu, wazazi wake wanakufa moyo au unaweza kusema wanakata tamaa kwa sababu walikuwa na pesa, wanategemea kuwa atafanya nini, atasoma na awe mtu wa maana. Tusomee hiyo sentensi kwenye kitabu. Tumeisoma sasa tu. Fika pale tusomee sentensi hiyo.
Dunia iliamua kumwonyesha kusubiri pindi tu alipozaliwa. Mamake Nyaboke alimzaa akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Pindi tu alipojifungua, Nyaboke alikatizia masomo yake akaanza kazi ya ulezi. Kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Wazazi wake walikata tamaa ya kupata maisha mazuri kwa sababu binti waliyemtegemea kusoma hadi chuo kikuu alikomea kidato cha pili.
Vizuri. Kwa hivyo walikata tamaa, ni pale unakufa moyo. Kwa hivyo wazazi wake Nyamboke walikufa moyo kwa sababu walitegemea watapata wao wazazi wa Nyamboke, yaani nyanyake, kina nyanyake Sabina wangepata maisha mazuri kupitia mtoto wao, si ndio? Walikuwa wanategemea kuwa atasoma afike chuo kikuu. Sabina amesoma hadi darasa la 8. Sabina amesoma hadi darasa la 8. Anatia bidii afaulu ili apate ufadhili katika shule ya upili ya bweni. Anasoma kwa bidii afaulu ili apate ufadhili katika shule ya upili ya bweni kwa sababu zile shida za nyumbani pale kwa Yunuke na Ombati. Anasoma kwa bidii ili aweze akafadhiliwa kule katika shule ya bweni. Sabina anasoma katika shule ya msingi ya Utubora. Shule ya msingi ya Utubora. Anasoma katika shule ya msingi ya Utubora na anaongoza katika mitihani yote. Anaongoza kwenye mitihani yote. Ongezea pale, licha ya kufiwa na mamake, bibi na babu. Yaani bibi pale ni nyanyake, si ndio? Kwa hivyo licha ya kufiwa na mamake, bibi na babu yake, pamoja na kuteswa na Yunuke, ananawiri masomoni. Licha ya kuwa alifiwa na mamake, baadaye akafiwa na bibi na babu, na pia anateswa na Yunuke, ananawiri masomoni. Binamu zake Sabina wanasoma katika shule ya upili ya Golden Heart. Wanasoma katika shule ya Golden Heart.
Hivyo kama wanasoma katika shule ya bweni, inaona kuwa wanaonana wakati wa likizo, si ndio? Mwalimu mkuu anamsaidia Sabina. Mwalimu mkuu, kumbuka ni mwalimu mkuu wa shule gani? Tumesema ni shule ya Utu Bora. Kwa hivyo mwalimu mkuu anamsaidia Sabina kwa kununua maziwa. Kwa kununua maziwa pale shuleni ili Sabina afanye mtihani kwa wakati. Ombati anamdanganya mwalimu mkuu kuwa anampa Sabina wakati wa kusoma, si ndio? Anamtengea muda wa kusoma, anampa nafasi ya kusoma. Ombati alimdanganya mwalimu mkuu kuwa alimpa wakati wa kusoma. Pia lazima utaje kuwa Sabina anafaulu katika mtihani wake wa darasa la 8. Wanahabari wanakuja kuwahoji. Wanahabari wanakuja kuwahoji. Kijiji kizima kinajaa habari za ufanisi wake. Kinajaa habari za ufanisi wake kwa takriban wiki nzima. Kijiji kizima kinajaa habari za ufanisi wake kwa takriban wiki nzima. Pia kumbuka mwalimu mkuu anawapa mawaidha shuleni, si ndio? Mawaidha shuleni kuhusu umuhimu wa elimu. Tusome sentensi hiyo ambayo aliwaambia kuhusu mizizi ya elimu na matunda yake.
Akiwa katika hali hii, aliyakumbuka maneno ya mwalimu mkuu. Mizizi ya elimu ni michungu ila matunda yake ni matamu.